Akalalamika FIFA, kukawa na kesi and then ameshinda, anapaswa kulipwa dola 100,000 na figures zinatofautiana, watu wamesema 138,000, 100,000 sio na 50, sio na 52, lakini ukweli ni kwamba anatakiwa kulipwa hiyo kitu kama
Mhm. Ndio.
Mm.
150,000 hivi. Young Africa anapaswa kumlipa kocha yule.
Mhm.
Sasa mimi kuna wakati niliwahi kuandika kidogo kwamba hii ni kesi ya pili ya kimataifa au anga za kimataifa Young Africa wanashindwa, kwa sababu kesi ya nyuma yake ilikuwa ya Morrison kama nakumbuka, ambapo ni kwa swala la kimkataba Morrison akashinda
Mm. Morrison ndio.
Ehe.
kesi. Nikaweka tu angalizo kwamba inawezekana, yani nikasema tu our lawyers at international stage wameshinda kesi mbili za mfululizo. Nikasema aidha idara ya habari na sheria ya klabu ijiangalie au viongozi wanapaswa kujiangalia kama kweli wanafuata ushauri wa watu ambao ni wataalamu. Yaani nika vile makusudi kwa sababu mimi najua watu wa mpira wao huwa wanafanya maamuzi yao wenyewe.
Mhm.
Sawa, mimi nimekaa kwenye mpira humu kama kiongozi wa vilabu, mchezaji nimekuwa afisa wa shirikisho, unanielewa?
Mm.
Na somewhere jana nilikuwa namsikiliza Amri Kiemba akisema aliwahi kuitwa yeye na mchezaji mwingine sasa hivi anacheza, sio Chanongo sio nani, waliitwa wakiwa Simba wakaambiwa kwamba hawajitumi, na Malon hawajitumi, Shaban Kisiga hawajitumi, sio ni nini.
Ehe.
Kwa hiyo walipaswa kwenye huo mkutano, alikuwa anatoa ushuhuda kwamba walipaswa kuomba radhi.
Ehe.
Yeye akasema na wao walikuwa sehemu ya matatizo, yani klabu inapata matatizo kwa sababu wao hawajitumi na nini na nini.
Ehe.
Yeye akasema bwana, mimi nikawaambia bwana, mimi sijui washabiki wananichukuliaje kama mimi ndo sehemu ya matatizo na hizi timu zinapendwa. Unaona, watakachoamua kuhusu mimi sikijui. Kwa hiyo mimi bwana, nadhani kama tumefikia hapo mimi nitabaki.
Bora yeshe.
Na wakati alikuwa na mkataba.
Mhm.
Wao wajifanya nini? Wale wengine wakaomba msamaha, yeye wakabidi basi tutaona. Akabaki yuko Azam wakamfuata. Azam alipomfuata Simba akasema wewe mchezaji wetu.
Ehe.
Ehe.
Kwa akamtoa kwa mkopo.
Ehe.
Lakini tayari kuna watu walishaanza kufanya maamuzi. Maana yake ni nini? Kwamba ingefika hatua wangeamua kwamba bana wewe nenda.
Mm.
Na maamuzi mengi kwenye hizi taasisi za mpira hayachukui baraka ya idara hizi za sheria. Na mimi kwa uelewa wangu mdogo, mimi sijui hata sijawahi kuwa mwanasheria, lakini kwa uelewa wangu sidhani kwamba hizo department za sheria zinakuwepo kwenye taasisi kwa ajili ya kushinda kwenda mahakamani kutetea kampuni. Mimi naamini kwamba ziko kwa ajili ya kutoa ushauri kwanza kabla ya kwenda mahakamani. Yaani shughuli zote za kisheria wao ndio washauri, si ndio?
Ni kweli.
Sasa basi tuje kwenye issue hizi ambazo mimi nimezifuatilia kidogo. Unajua kesi nyingi za mpira au kama hii iliyopita ya Luka Emery ni madai. Hivi wa Tanzania au mashabiki hawajui mpira, sio akaeleza mambo mengi aliyaeleza pale, lakini akaharibu.
Mhm.
Maelezo mengi yalikuwa mazuri
Mm.
Mhm.
kuhusiana na mpira, akaharibu akatia maneno ya kibaguzi.
Ehe.
Hao sio wanacheza wanasema kama majani tu, wanabweka bweka. Ukiachana na hiyo, huku maneno mengine yote yalikuwa sawa.
Mhm.
Mm.
Kwa Yanga wakaagiza yule mtu aondolewe kwa ajili ameshatanishi nani ya klabu. Ndani ya masaa 24 yule mtu alikuwa ashaondolewa, afu timu ilikuwa imesafiri. Yaani kesho leo ishatolewa maamuzi na imeandikwa barua kwamba bwana huyu. Sasa unajiuliza kwa walipata time gani labda kumsikiliza na yeye,
Kufanya upembuzi yakinifu.
wameshauriana, ameenda kule ameshinda kesi. Sasa kwenye kesi ya madai siku zote hakuna miracles ambayo wanasheria watafanya.
Mhm.
Ni wewe Musa una kampuni yako, umemwajiri Bin Kazumari, wakili wako bwana, mwanasheria wako bwana Gerard, umeamua kunifukuza bila hata kushauriana naye. Akatakachofanya mimi nikienda mahakamani, si atakwenda pale bwana kukutetea wewe.
Mhm.
Hawezi kuwa upande mwingine, atakuwa upande wako. Huku akijua kwamba hapa huyu anayedai, yaani mtu ukienda pale kama huyo umemvunjia mkataba wake isivyo halali, ana madai,
Ndio.
Ndio kweli kweli.
automatically ni kwamba wewe utapaswa kulipa tu. Na ukinilipa maana yake wewe umeshindwa kesi.
Ndio.
Sasa kesi nyingi ziko namna hiyo kwenye mpira. Ziko namna hii. Kesi ya Morrison pia Ilikuwa ina utata kidogo, kwa sababu unajua kwa nini nasema hivi?
Ehe.
Kuna maneno yameanza mtaani, yapo watu wanamtuhumu mwanasheria wa Young Africa. Mwanasheria wa Young Africa mwaka jana kama sikosei, alipata uteuzi kuwa kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimataifa, sio ya ICC, sio nini. Yeye yuko kwenye department iko nafikiri ya Arusha.
Hii ya uhalifu kimataifa, uhalifu wa vita kimataifa.
Yeah, ana kazi anafanya pale. Hawa watu mpaka wakuchukue wanakufanyia vetting ya kutosha.
Ehe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mpaka umefikia kuwa hapo, sidhani kama kuna kesi hizi za kawaida tu za mpira ambayo ni ya Said Juma Makapu na Idai Yanga, Said Mrisho Ngassa na Idai Yanga, wamekwenda pale TFF eti ameshindwa kwa sababu mbona kesi wakati sisi tunadai mbona hakushinda.
Mhm. Mhm.
Yaani mmevunja mkataba na mtu akienda pale na huyu mtu anaaminika na taasisi kubwa huko za kimataifa, eti mkataba huu wa Yanga na Said Juma Makapu huyu ameshindwa kuutetea. Ushanielewa?
Ehe.
Wanatengeneza, kuna maneno yanatengenezwa kwamba huyu sisi kesi zote tunashindwa. Kesi nyingi za mambo ya mpira ni watu wanavunja mkataba na mchezaji na kocha na sijui kiongozi gani.
Bila kumshirikisha mwanasheria.
Unaona, bwana huyu yule boy mwache aondoke, mwache aondoke huko. Akienda mahakamani kukudai, sawa sawa.
Ehe.
Hivi mwanasheria anafanya nini? We Musa una mkataba wako. Unaelewa? Mimi nimeuvunja.
Eh,
Mwanasheria wangu Gerald anaenda kufanyaje? Miracles gani anaweza kuzifanya? Lakini kama kuko na hoja za kisheria kwamba unajua hapa tutakiwa kulikuwa na mkataba na kampuni hii ilikuwa hivi hivi, hoja hii watu tumeshindwa hapa.
Mhm.
Hakuna anywhere. Sasa kuna zengo hivi jamaa anatengenezewa pale kwamba mbona kila sehemu anafeli.
Wampasue.
Mkataba hata yani hata kesi ya aliyekuwa msemaji naye kashindwa. Kesi mtu ameenda ameconfess mwenyewe mbele za watu. Mpaka afanyeje?
Hii shughuli ni hoja ya msingi sana.
Unaelewa? Kwa kweli
sana.
Na hilo tatizo kubwa sana kwa kweli.
jamaa kama anatengenezewa zengo hivi, ukisikia mtaani unaona
Sio sawa.
Mbona
kuna zengo linataka kutengenezwa.
Linapikwa bomu.
au kuna Ntimbange?
Lakini eti Musa hata nani hivyo hivyo eh?
Dudumizi.
Hata Msuva naye hivyo hivyo kesi yake.
Eh.
Wale Waarabu hawakutenda haki wale.
Yaani ndio.
Hawakutenda haki. Sasa unaweza kusema eti pale wakili wa Wydad au mwanasheria wa Wydad, mbona hatukushinda kesi? Hivi mmeshindwa kumlipa mtu hapa makusudi.
Dudumizi.